Nilikuwa tu nafanya hakapela kawaida, napanda stejini naimba mpaka nilipofikia watu wakawa wakasema kwamba wewe unaweza kuimba, na pia nikajipa hata mimi moyo kwamba naweza kufanya kitu ambacho hata jamii itakuja kunisikiliza kama hivi jinsi nilivyo navozungumza. Lakini juu ya hapo nilipofikia, baada ya siku zinavyozidi kuendelea, nikasema kama ni mziki naamini kabisa naweza kunifikisha mbali. Na pia nilipofikia kwenye umri wa miaka 20 mziki nikaendelea, lakini baada ya kuendelea kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zilinipitia ya kimaisha madogo madogo, kwa sababu wazazi wangu hawakuwa na maisha mazuri, lakini wazazi wangu walikuwa hawapendi mimi nifanye sanaa, lakini nikasema kwa sababu kitu kiko kwenye ndani ya moyo nitafanya, kwa sababu ndo tegemezi langu, naamini baadaye itakuja kuwa maisha yangu. Nikaandika nyimbo, nikarekodi nyimbo ya kwanza, lakini haikufanya vizuri. Ni pia nikaja nikarekodi nyimbo nyingine, haikufanya vizuri. Nyimbo ya tatu nikaja kurekodi FM Studio Kinondoni pale, lakini haikufanya vizuri kwa sababu management ilikuwa sina. Lakini nikasema siwezi kukata tamaa kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mpambanaji. Nikaendelea kupambana na sanaa mpaka sasa hivi nikaja kurekodi ngoma yangu inaitwa Apeche Alolo. Kwa maana mpaka sasa hivi nikasema ngoja hii nyimbo niloirekodi sasa nifanye hata mfumo wa aina yote niende ITV, kwa sababu naamini kwamba ITV wanapokea kazi ambazo za aina yoyote, na pia wanaweza kutukuzisha sisi wasanii ambao tulikuwa hali ya chini na kutufikisha sehemu ya mbali zaidi.
Silaha mbili ambazo vijana wanakimbilia, moja ni muziki, yani kwa maana ya sanaa tuseme, na cha pili ni bodaboda. Hiyo ndio kijana akitoka, hiyo ndio sehemu yake ya kwanza ya kukimbilia. Kwa maana hiyo mko wengi huko kwenye sanaa, hususan na hii ya muziki. Umejipanga vipi kufika kule kwa wale jamaa wakubwa waliokuwepo kule, hawataki kushuka kule, hata uwakaribie tu, umejipanga vipi ndugu yangu? Maana wale wamegoma kushuka.
Kujipanga kupo, na kama jinsi wanasema hata wao pia walianza kama sisi tulivyoanza. Kikubwa tu kwamba ni nia yako kuweza kufika pale ambapo walipofikia wewe, walipofikia wao, ina maana hata sisi pia tujipe moyo huo, tutafika. Kwa sababu kingine pia mashairi ni yale yale, isipokuwa wenzetu wametuzidi kutokana na percent kidogo, wanasema ni pesa. Lakini mimi nikiamini moja kwa moja kabisa kwamba nyimbo ambazo tunazoandika sisi na video ambazo tunazozifanya sisi, na light kama ingekuwa ndo wanafanya wao, basi ingekuwa moja wapo ingo tuko mbali. Lakini sisi tunaweza tukafanya kitu kikali zaidi, lakini bado tukaonekana tuko chini. Ila tunagundua kwamba sisi ni wasanii wadogo, ila tuwapate watu ambao wanaweza kutupushi ili tuweze kufika mbali. Ila naamini hata pia huyo Alikiba, Diamond au wote ukimuuliza hivi katika wasanii gani ambao wewe wanakusumbua kichwa katika Tanzania hii, watakwambia ni peke yake underground, kwa sababu tuna vitu vingi vya kuumiza kichwa katika fikra zetu za kuandika mistari. Lakini kwa sababu wao washapiga hatua, itabidi wafanye tu, wanafanya mambo yao yanaenda. Lakini mimi naamini kabisa sisi ndo wanatuogopa underground.
Sababu ndio wa kuchukua nafasi zao,
Hata hatujachukua nafasi zao, ila isipokuwa tu kwamba ndio wa kuchukua nafasi zao.
ndio wa kuchukua, sijasema mmechukua. Sawa sawa. Haya, hebu kwanza tupe vipande vya sauti hapo tukusikie, watu wajue kabisa safari ipo.
Maisha magumu mwanzo wa safari, usichoke vumilia, kipato kidogo ndo yangu hali, kaza moyo tafukia, tapita mabonde na majabali, kuipita hii njia, tupambane wote usijali, kesho lengo tafikia, tuombe na dua, Mungu hatafungua. Sawa kipenzi tusiachane, halo hapa wao hatatupa sisi, tuzidishe dua, riziki mafungu letu litafika, tusikate tamaa, ile haba na haba hujaza kibaba, tupambane sana, riziki mafungu letu litafika, tusikate tamaa. My love, oh, my love, My love, oh, mapecha lolo, my love, oh, my love, my love, oh, mapecha lolo. Natamani iwe mimi na wewe, natamani iwe mpaka kiama, japo ile ngoja ngoja inakuumiza. Watamani boga, watamani pizza wala maboga. Vumilia itapita, usikate tamaa, hatujaumbiwa sie kukosa, muda wetu utafikia. Nafanya juhudi kutafuta, nikutunze mama, kunitope miba tutapita, usiku mchana. My love, oh, my love, my love, mapecha lolo, my love, my love, my love, mapecha lolo.
Haya bwana, My Love anaambiwa hapo apeche lolo kwamba sina kitu. Haya,